Like seriously, si hata angeniita hata asubuhi basi.
Okay, I guess
Juu si kesho ni weekend. Niko, I'm always there. Mbona asiniite hiyo mchana na kuja kwa nyumba ya wenyewe saa hizi usiku? Hata kama hiyo time ingine tulikuwa tunakuja usiku. At least saa hizi kama ingekuwa ku make peace, angeniita mchana.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ndani ya True K TV tunasemanga everything it's good. Okay, najua ni vitu mingi sana zimekuwa ziki happen, especially my job nimekuwa sijakuwa nikiconcentrate na kazi yangu mzuri and naweza sema God is good because one of the problems zenye nimekuwa nikigo through zime come to an end. I don't know whether it's an end ama ni is a trap ama whatever, but I believe Matthew niambia take everything positive and you'll proceed ama you'll make a better move. So let me say everything is good, everything is alright. Ndani ya studio leo niko na Mom Linet. Yeah. And amesema anataka kuongea vitu mbili tatu. It's just after she gave me the surprise and whatever and whatever, and it's okay. I'm ready to listen to whatever she is going to tell me ama anything she's thinking itasaidia ama itajenga mahali popote, because no need for us to fight, si ndio? Yeah, it's better tuungane tutengeneze kitu moja inaweza tushikane bwana, tujenge nchi. Hivyo ndo kitu mimi najua. Niambie.
Kwanza uko aje?
Mimi niko fiti. Siwezi complain. I'm okay. What about you?
I'm also good.
Mm-hmm.
Nimekuwa poa since tuachane ile asubuhi.
Okay.
Yeah. Now, mi kitu imenileta hapa mainly it's about ku end this thing.
Ukiongea sana kidogo nikaa sina mic hapa. Mhm.
Ni kumaliza hii kitu nilianzisha. Yeah, nimesema mimi nilianzisha kwa sababu I was the first person to approach you with this issue.
Okay.
So I've just sat down and said because I was the start of this thing, naweza kuwa ni mimi ndo nitaimaliza.
Okay.
Yeah, so sikuwa nataka by then I'm going, sikuwa nataka niache nyuma kukiwa kuna moto na mimi naenda pahali kuna peace. Yeah, so kitu nimeenda nikafikiria ni just to create peace with my family because hao ndo wanabaki nyuma na naweza sema pia Linet ni damu yao na isikuwe ati nitaenda wakuwa wanakosa kuja kuona Linet because kulikuwa na hii na hii. So mi I just want, nilikuwa nataka tu sana muongee na Sharon. Juu yeye ndo umeleta na juu sana, yeye ndo amekuwa the one ana represent my family there back. So ningetaka tu muongee na yeye, mclear things, alikukosea umsamehe, na pia kama kuna mahali pia maybe I don't know, maybe pia ulimkosea, akusamehe.
Okay. It's a good idea. Let me laugh it because you see your sister is very crazy and I don't think whether okay, mi siwezi sema ati kuna mahali amenikosea because whatever zile vitu zote amekuwa akisema hapa, I think hii kazi yenye nafanya namuelewa, namuunderstand, huh? Alafu on the other side pia maybe she was fighting for something worth it, because ukiona anakufightia that means she loves you. It doesn't matter hata kama saa ingine alikuwa anaongea vitu zingine za ujinga. Nilikuwa nimesema nikianza hii video nimesema napendanga kuchukua vitu positive. Doesn't matter wakati tulikosana juu yake ama tuligombana nawe juu yake. Unaona? Still unaweza tafuta ile ka ukweli pale ndani yenye labda alikuja hapa akisema Bella mtoto wetu hawezi baki kwa watu wengine wakati unaenda huko. Maybe anataka huyu mtoto wenu abaki mahali pazuri, maybe unaona? So sina ubaya na yeye mimi. Ndani yangu niko poa na yeye, unaona? And Kama kuna kitu inaweza fanyika yenyewe tukae chini hivi hata tukule mahali pamoja, naweza lipa ile bill, naweza furahia kwa sababu she's my family because niko na Linet. Si Linet is yours. Linet is si ni auntie yake. Alafu
Yeah. So I think the best thing tumpigie akuje ama you're not ready for today.
no, mi niko ready even right now, but the problem is, is she going to cooperate? Because I know her and you know her.
Yeah.
She's tough.
But maisha ni kujaribu.
You see, my sister insisted tuwaite to wacha tu.
Tujajaribu.
Anyway, if you think like venye tu umesemaje ukianza, umesema wewe ndo ulianza hii maneno yote, si ndio? And is the right time to end it, of which is the best thing. Now you're leaving. At least kwangu mimi kwangu na feel sina kinyongo na wewe. Even if maybe we might not be like turudiane turudi venye tulikuwa before. Maybe the next partner mwenye utakuja kupata ama the next partner mwenye nitapata ata understand. Eh? The person alikuwa hapa before was better, was good. Unaona? Even kama kuna unajua saa ingine si ex wote ni wa kupiga na mawe, wengine tunajengana, si ndio? So if there's something that you're going to do, maybe hata si yeye peke yake, familia yako yote tukae chini hata mahali tukunywe chai, eh? Mi naweza gharamika because hakuna kitu mzuri kama amani, si hata unajua, and you know I like peace.
Lakini sawa, hakuna haja kuleta familia yote juu najua ni yeye ndiye alikuwa anatumwa. So unaona mkikuwa tu poa na yeye, I think the rest of the families.
I don't think so. I don't think so because I have to see your mom. Even after imesemekana ati ume nini, mtoto amekubalika kubaki huku, I still need to get blessings from your people. You see, that is a kid. And in one way or the other, kuna siku ataniuliza mama ako wapi. Maybe in these 3 years. Unaona? And what do you think nitamjibu? So, nitakuwa tu na okay, najua tutakuwa tunawasiliana pale ma video call na nini na nini na nini, but nothing is sweet like the presence of the both parents to a kid. Si ndio? Yeah. So, I don't know. Kama unaona ina work, inaweza work ni sawa. But I doubt it. I doubt it. I doubt it manze. Sidhani kama nimeng'oa ama.
No, uko sawa, ni vile unatry kuweka English ya wapi ya huko you doubt it.
I doubt it. No, I doubt it. No, I doubt it. Hey, kwani mimi si mzungu? I'm a mzungu man.
Kama hujafika huko ushaanza you doubt it.
Eh? Sasa nikuulize.
Na sasa ukifika
Kwenda huko.
I'm sure nitakuja nikiongea na mapua, ngoja.
Hizi ni ujinga. Unafaa kwenda huko na urudi hapo ukiongea kiwewe.
Hakuna. Lazima ni wanasema ukienda kwa Waroma behave like them.
Eh. But usisahau nyumbani.
Si ati nitasahau, si ati naenda kusahau Kiswahili.
Wanasema
Kiswahili ndakuwa naongea lakini ndakuwa naongea ile Kiswahili ya.
mwacha nyumbani ama wanasemanga nini? Hmm? Kuna hiyo msemo. Wachana nayo. So if you think it's going to work, well and good. I'm okay with it. Unaona? But hivi hivi kavu kavu noma sana. Noma.
Kuja tujaribu. Hayuko hadi mbali, nimemwacha kwa nyumba by the way, hata sijamwambia naenda wapi. Nimemwacha tu kwa nyumba nikamwambia narudi. Mwambia nipe like 10 minutes narudi. So I think nikimwambia kwa hapa atafika mbio mbio.
It's okay.
So unaweza nisaidia na simu yako nimpigie.
Or you must be joking. Huyu msichana atachukua simu yangu.
Kwa nini? Asichukue?
Aya. Yaani unamjua mkiwa wawili
Okay, anapenda, unajua ni mtu anapenda vurugu. Sasa maybe atafikiria unampigia umuulize anything kuhusu mtoto. So hiyo haiwezi kosa kuchukua.
Eh.
Anajua tu ni wewe unataka kuuliza anything about mtoto na hizi.
Na niaje huyu sister yako anakuanga mkali. Unajua mi nafikirianga labda wewe mkitoka hapo nje unamwambianga, "Eh, hiyo ilikuwa kitu mzuri. Next time wekelea ngoto ya kichwa." Eh? Mi nafikirianga hivyo bwana.
Hapana.
Unajua I have this client of mine anaitwa Abdalla.
Uh-uh.
Alikuwa na baby mama wake hapo fulani. Walikuwa wananitengenezea script hapa nje tu. Wakiingia wanajifanya wamekosana, wamekasirikiana, wanapigana. The end of the day wanaenda tena wanatoka pamoja tena. Unaona? So maybe mnakachoranga hapa tu kabla mfike. Then mkifika mnakosana. Hmm? Hizi ni mteja ama
Ingia.
ingia.
Hello. Mambo. Ni Bella. Si nimefika tu hapa tu kwake alafu au umemaliza? Aya, nilikuwa nataka kusemaje? Sinarudi, usisikii kwanza kenye nataka kukuambia. Okay, nilikuwa nataka kusema hivi. Nilikuwa nakuomba please. Kuna kitu important nataka ukuje hapa hivi kwa G tuongelelee. Nimesema si ukuje tu tafadhali, ni dakika ngapi? Dakika 5 tu. Tunaongelelea positive things. Dakika ngapi hivi basi? Okay. Sawa. We.
Mhm. Amesema ni?
Anakuja lakini we. Amesema nimpe like 20 minutes.
Okay. Sasa nikae ready.
But kama amekubali kukuja,
Kukubali nao si mmesema tu mwenyewe hapo. Atakubali kukuja juu anajua ni kama anataka kuchukua mtoto.
acha tungoje tuone ya leo ni gani, but
Mm?
nita make sure sikosi drama huko. Hi, today it's peacemaking. Siwezi taka drama tena. Nilikuwa nasema napiganga majirani wako kelele. Wewe unateteshwa kila siku na management.
We, mimi hata nimezoea. Mm. Ile ya Tori, soea hiyo sauti. Sasa mimi nishasoea hiyo nini? Hiyo maisha.
Okay, well then.
Mm. Kidogo tu nimeona. Mhm. Sawa. So we wait for her. Si ndio?
Yeah.
You can just cut the video, we wait for her. Tuone kama atakuja saa ngapi. Naona Soja ana call. Hebu washa. Umewasha? Unaongea bwana, ongea tu, kwani kuna shida gani? Kidogo tu. Ni kama amefika. Last time unajua niliweka mikakati ingine mbaya sana. Huyu hawezi pita hapo.
Haizi.
Huyu hawezi pita hapo. Huyu hata na madawa hawezi.
Ndio poa kuliko venye walikuwa naingia ingia na kuambush anytime.
Eh, ni kama wamegona nini? Halo, Soja. Eh. Hapana, this time hataleta shida. Ni mimi nimemuita. Eh. Sawa sawa, mruhusu. Asante ya. Soja naye ni mjinga, anipigia niambie ati huyu mwanamke amesema ati Amesema ati ni mimi nimemuita na akapita already. Sasa nilikuwa nauliza nikawa amfuate amwambie arudi ama mimi ndo nimemuita.
Ati ashapita. Anajanga anapandanga stairs kama si kitu.
Nani? Huyu sister yako lakini
Mbio.
akuja mbio. Wewe mulete. We, mimi sitaki. Mwende bwana, wewe ndo umemuita.
Alikutana na kofi hapo.
Shauri yako.
Ingia.
Karibu. Yule. Karibu shemeji.
Ndio, unaweza niita shemeji. Kuna corona bado.
Okay. Sawa sawa. Haya. Uko utokako? Uko namna gani?
Kwema.
Kwema? Wapo wazima? Uko sawa, si ndio? Okay, that's good. You go on basi.
Okay, Sharon. Yeah, mimi nimekupigia simu ukuje. Na the main thing imefanya nikuite hapa ni juu auntie amekubali niende. Na the most funny thing, amekubali niende bila mtoto.
Kwako ni funny.
Na ni funny cause yeye ndiye alikuwa anataka sana niende na mtoto.
Okay.
Na saizi amesema I can go bila mtoto na ameshughulikia kila kitu. So naweza enda soon. Na
Soon, soon ni lini? Soon.
sitaki kunini kwa sababu cameras ziko on. Wewe jua tu nitakwambia behind the cameras. Aya, so kitu nilikuwa nataka sana juu mnabaki behind na mimi naenda.
Hata ungengoja nipike chakula kwa nyumba. Unatoka tu hata husemi unaenda wapi.
Si nilikwambia nafika tu hapa chini narudi.
Sasa hapa ni chini.